Toka Itombwe, Mtambala na Nganja makao ambao tumekalia. Kufuatana na hayo yote tumetaja hapo juu, sisi Wabembe tumeamua ifuatavyo. Iwe mara ya mwisho kusikia Mubembe amepigwa masasi wala fimbo na Mfuliru, awe raia awe kiongozi yoyote wa Kibembe. Natoka leo Itulu ilipwe kama ipasavyo, bila hivyo maamuzi itachukuliwa na waviesaji. Maamuzi ya pili, iwe mara ya mwisho kusikia Mfuliru analomba Itulu ndani ya udongo wa Fizi, wao waombe Itulu katika Uvira wala Ufuliru, lakini iwe mara ya mwisho isisikilike. Akiendelea ina maana anataka vibaya bayana, anataka vita bayana. La tatu, hakuna tena Mbembe wa kupana wala kukodisha shamba kwa Mfuliru ili sababu ya mazao ya udongo wetu inakuwa Hakuna tena Mbembe wa kupana wala kukodisha shamba kwa Mfuliru, sababu mazao ya udongo wetu inakuwa nauza silaha za kutuua. Pia maborne bandia zote zingolewe mashambani. Benuese. Benuese. Tuende na ya nne. Nataka kumaliza. Mheshimiwa mkuu wa tarafa, tunakutia kama shahidi. Sisi hatupendi vita na tunasema kwa Mfuliru na jeshi lao la FRDB, tunakataa bunduki kuzagaa ovyo ovyo ndani ya makao makuu ya tarafa. Bunduki zao zote ziende kuvita ufro. Tusikie ziko Rugezi, tusikie zinaenda wapi Makobola. Hapa hatutaki mateni militaire ya atujue anatoka wapi. Tujue ni FARDC, tunasema tunakubaliana. Tusaidiane kwa hilo. Nimeishia wapi? Tunakataa bunduki kuzagaa ovyo ovyo, bado hatutaki toka awali, sababu sipo. Sisi tuko na bunduki toka mwaka 1064 vita vya Mulele, 96 vita vya AFD, 96 vita vya RCD tunahazo. Mfuliru hawezi kututishia Mubembe bunduki, sababu Mubembe aligusa bunduki mbele za Mfuliru. Mwese. Toka sasa tunaomba Wafuliru wenye kuwa ndani ya msitu wa Nganja watoke kama wanapenda amani, kutafuta kufuatana na azimio ya serikali za kuacha eneo hii kwa ajili ya parka ya Nganja ili wakae na wengine barabarani. Tumewapa wiki 2 watoke wote. Toka leo katika udongo wa Wabembe kusionekane kamba yoyote ya kijeshi ya kusumbua raia na kutuomba, na tunaomba Mheshimiwa mkuu wa tarafa kutekeleza jambo hili kabla maafa hajatokea. Iwe kwa raia wa Kifuliru hatutaki asumbuliwe na kamba yoyote. Raia wa Kibembe hatutaki, raia wa Kivira hatutaki asumbuliwe, awe wa Mashi au wa Kinyindu au wa Kirega hatutaki, au kwa raia wa Wabembe wengine wote walioko ndani ya tarafa la Fizi. Kwa kumaliza, nimalize. Watu wajue kwamba Wabembe tuko Tanzania, Kongo Brazza, Burundi, tunajaa Kalemi, Bukavu na hata mteritwari ya Uvira tu, katika eneo zote tajwa hapo juu, wapi tumekwisha fanya vita vya udongo.
Huyu ni mwakilishi wa Wabembe, anaendelea tu kutoa declaration ya waviesage wa Kibembe kwenye kikao hichi cha tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026.
Wafuliru watuambie pale Uvira tumekwisha dai udongo fasi gani muteritwari yao, wala kulipisha itulu wala kamba barabarani ndani ya Uvira.
Endelea kusikiliza maneno ya mwakilishi wa Wabembe anayewasukumia mambo yanayoongelewa hapa ni yeye chef de bureau wa mine Fizi Baraka.
Mwisho tunakumbusha ndugu zetu Wanyindu na Wavira, msikumbwe na mawazo potovu ya Wafuliru Licha ya kuwa wa ndugu zetu tunaishi nanyi kwa amani siku zote, tuko tayari kutetea udongo, kutetea udongo wetu kwa hali na mali, hata kwa damu. Ndio hivi wanaandika. Imefanyika pa Fizi Centre, imefanyika pa Fizi Centre tarehe 8 za mwezi wa kwanza 2024 kwa niaba ya kamati ya wazee wa busara ya Fizi Centre, Asende Sumaili Welongo.
Raia wa Fizi, administration inatugabula me wakati yenyewe ilipita territoire ilikuwa yo peke tu ndio na coordonner tarafa mzima ya Fizi. Ese me leo tuishakuwa na mairie Baraka. Mairie ni kakitu kadogo kaeka na mezwa na territoire. Me vitendo yenyewe inapita pale ku mairie vinatusumbua. Tunapenda kumwambia mkubwa administration inakuwaka continuité, bachangamane na maire de la ville kwa kutafuta amani Baraka. Leo boti ziko natoka Uvira, kama tulichelewa msiwaza aseme ni pikipiki mkubwa, pikipiki nayo itusumbua, lakini tulienda kufuatilia watu walifungwa. Leo boti ilitoka Uvira, mie na mzee hapa tuliwaoji, ni basoda ba M23 banakuya huku mumayele moya moya, gisi boti inakuya banakuya kuyala Baraka na mnayua Baraka kuko maarme zile zinafichwa pale za M23, anakuya bure, mimi anajua silaha yake iko wapi, iko Baraka. Sisi ndio wenye bulongo, eti tuko na bulongo, mfunge mai, mufunge mai, hatupendi boti ya kutoka Uvira wala ya kurudia Uvira. Ile ni ombi ya bami kubetu batoto yetu bazalendo. Juu mai ndio iko wazi, me milima tunafunga.
Tulishatuma Dragila pale, akipitisha ennemi tu na atafunga.
Si leo mimi nakwambia tuliona wale watu wanafungwa leo. Walikuwa wangapi baba? Bamini. Kama tulichelewa, ile ilikuwa miongoni, sio kuchelewa. Pia twende mpaka wakaanza leta wale bamingi. Leo kulikuwa bamingi. Omwile tulikuwa banakuya watano, sita. Ilikuwa juzi ile. Kulikuwa komanda mwenyewe anaita ni Mnyamurenge. Alifika njia wa kwanza kufika na kusote boti akadisparate. Tulitafuta mpaka leo hayaonekana. Mpaka leo mevale yale alikuwa nao walikamatiwa. Wakasema komanda tuko naye ndio mwali shuka mbele. Donc erreur ni bule buma 2000, 5000, 10,000. Munakusahau kama tunauzisha nchi yetu sie wenyewe. Ese na sie wenyewe ndio ba sécurité ba kulinda usalama wa nchi yetu. Hatuyakuwa basoda wetu tuko formé. Tungali baraia. Kwa nini tunaweza kupokea ile rushwa? Kwa hiyo tunaomba mkubwa tushikamane kwa kutafuta usalama wa ile vile ya Baraka. Ule mama mwenyewe anabakia pale ni compétent. Musikie hii sauti, ule mama mwiko pale ni compétent. Simuchafule, lakini namwambia ni compétent. Juu angekuwa iko compétent, hangekubali ile désordre. Ese tuliona tuseme hii neno, raia yote ya Fizi ijue kwamba kama tutakimbia ni Baraka. Kama tutakimbia ni Baraka. Juu FARDC nayo kila leo masasi. Hatutajua risasi ya adui ni nani. Kila siku ifo tukunywe chai. Ni ya nini? Napeleka kubali. Tuchangamane kwa kufunga ile mgini yetu. Na.
Munakwenda kusikia ujumbe wa Bami wanaonyesha kwamba Baraka lazima usalama ufuatiliwe sana, ufuatiliwe sana. Asante sana. Ujumbe wa Bami ni kwamba sécurité iendelee kabisa. Anayewasukumia message maneno ni yeye chef de bureau mine Fizi Baraka ambaye anapatikana kwenye kikao hichi. Fuatilia.